Spika wa Bunge leo bana amerusha dongo fulani kwa Tundu Lissu baada ya kuenea kwa taarifa jana mtandaoni kuhusu kwamba anadai stahiki zake hajalipwa. Hebu msikilize.
Toka la majina mengi kwamba limetolewa na TRA. Katika majina yale mengi ya wizara mbalimbali yako na majina ya wabunge wa bunge la 11 lililomaliza muda wake. Nafikiri mliliona waheshimiwa kwenye mitandao huko. Kumbe lengo lao kumfuatilia mtu mmoja tu wanayemtaka wao, kuonyesha kwamba ana madai fulani bungeni. Lakini orodha imetolewa ndefu na wakaanza kumshambulia spika mle na kuchonganisha na kadhalika. Niseme tu kwa wote walioguswa, tangazo hilo ni la uongo. Ni tangazo lilikuwa mwaka 2018 huko nyuma, na malipo hayo yalisharekebishwa. Na niwaambie wabunge ambao wamemaliza muda wake, manake wengine hali mbaya huko sasa, walipoona lile tangazo, simu ya spika imejaa, bwana tuna madeni tunadai kwako bwana. Hakuna anayedai bunge, hakuna. Hakuna. Katika chombo ambacho kinafanya kazi vizuri, kimojawapo ni bunge jamani. Kweli kabisa. Bunge awe ni mbunge wa upinzani, sijui wa wachache, sijui wa wengi, hakuna anayedai. Awe aliyekuwepo, aliyekuwepo kabla ya kabla, hakuna anayedai. Na kama mtu ameishiwa huko Ulaya au wapi, si aseme tu, kuliko kusingizia bunge kila wakati kwamba kuna madai. Hakuna anayedai, hayupo. Na hata huyo mtu wao alilipwa kila kitu, ila malipo yake alipokwenda benki, benki walichukua zote. Unajua watu wengine wanataka kila wakati mje na vitu kumuumbua mtu. Kwa nini mnaamini amini vitu ambavyo havipo? Bunge ni moja ya chombo ambacho hakimuonei mtu. Kama mtu ana madai yoyote, unafuata utaratibu, hakuna shida. Bunge haliko hivyo, hatujawahi kuwa hivyo sisi hata siku moja. Hatumuonei mtu kwa sababu sijui ametoka wapi au imekuwaje, hapana. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo wale wa mitandao tunaomba sana mlipe heshima bunge, na kama mtu mmoja ana mambo yake, hayo ni mambo yake, na anapaswa kufuata channel zilizopo ili kutatua. Na upande wa serikali haidaiwi chochote katika lile tangazo. Ni tangazo la zamani na lishakuwa sorted za zamani hizo, halituhusu hivi sasa wala halipo.
Kwa ambao hawajaelewa ni kwamba jana kulikuwa kuna majina ya watu walikuwa wanasema ni watu 394, ilikuwemo jina la Tundu Lissu. Walikuwa wanasema watu hao walikuwa wanaidai stahiki zao serikali, lakini serikali ya awamu ya tano ile Magufuli haikuwalipa. Kwa hiyo hii serikali mpya sasa imewalipa wale watu. Mojawapo ya watu ilikuwa ni jina la Tundu Lissu, japokuwa Tundu Lissu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Twitter jana hiyo hiyo alikanusha, akaja akasema madai hayo ni ya uongo, na ameongea na mtu wa Wizara ya Fedha alisema, akamthibitishia hamna kitu kama hicho. Na spika ndio alikuwa anazungumzia kitu kama hicho, manake anasema watu walikuwa wanamshambulia sijui kutokana na hayo majina kutoka. Japokuwa mimi sikuona katika chombo chochote cha habari kikubwa kilichoripoti, ilikuwa ni kurasa za watu binafsi tu ndio zilikuwa zinachapisha majina na kusema ni yametoka serikalini bila kutoa reference yoyote ile. Kwa ni kama hiyo, kwa wale ambao walikuwa hawajaona, ni ufafanuzi ndio hivyo.